Naam, hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu. Tunaendelea na mwendelezo wa simulizi yetu hii tamu kabisa. Simulizi ambayo inamhusu kijana Lukas. Lukas tumeona mambo yake mengi sana, lakini ukweli ni kwamba hatujaiona hatima yake. Na nafahamu kwa mwenyeji wa Makala Simulizi au mfuatiliaji wa channel hii ya Makala Simulizi ambaye pia amefuatilia simulizi hii inayomhusu kijana Lukas, anatamani kufahamu ni nini hatima ya kijana Lukas. Sasa tulikuwa hatujaipata hatima yake, japokuwa simulizi na mambo mengi, lakini kila mmoja anatamani tuweze kwenda nayo mpaka tufike mwisho. Tuliishia katika sehemu ya 5 ambayo ilikuwa na mambo mengi mengi sana humo ndani, na hatukumaliza kila kitu kwa sababu mambo ni mengi zaidi. Sasa nakukaribisha sana katika sehemu hii ya 6 ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi yetu mahali ambapo tulipokuwa tumeishia. Unakumbuka tuliishia mahali ambapo kijana Lukas alikuwa ameenda kule katika ofisi ya Madamu Anita, lakini kule alipofika alienda kupata maelezo yanayohusiana na yeye alivyoambiwa kwamba anatafutiwa nafasi ya kwenda jeshini. Sasa hatukujua kwamba aliipata au vipi. Tunaelewa watu hawa wana mahusiano ya kimapenzi vile vile. Vipi, ni nini kiliendelea pale ofisini? Lakini pia tuliona wakati anaenda alielezwa na dada yake huyu Sara, ambapo mwanzoni tulikuwa hatufahamu kabisa na wao walikuwa hawafahamu kabisa kwamba ni ndugu. Wakajikuta wakiwa wanacheza michezo yao ya kiutu uzima, lakini baadaye walivyogundua wakasema hawawezi kucheza michezo ile tena. Lakini wakati anakwenda ofisini kule kwa Madam Anita, akashangaa anatumiwa message, bana nahitaji tuende kwako. Aliyekuwa anamtumia message ile alikuwa ni dada yake, mtoto wa baba mdogo. Huyu si mwingine ni Sara. Sasa sijui, hatujui kama vipi kijana Lukas atakubali ni nini kitaendelea? Atakubali kwenda na dada yake yule kule nyumbani au ataanza kuingia katika mashaka? Bana, hayo na mengine mengi sana. Karibu sana katika sehemu hii ya 6 tuweze kuendelea. Bado simulizi ina mambo mengi sana. Kwa hiyo karibu, tupe sikio, usiache kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel hii. Like, comment, lakini pia vile vile usiache kushare. Karibu katika sehemu hii ya 6. Ninayekusimulia ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Karibu sana. Madamu Anita alifurahi sana mimi nilipoingia pale. Alionyesha kabisa kwamba anayo furaha kubwa sana baada ya kuniona mimi. Nilianza kuhisi tu kwamba anaweza akaanza kuleta mambo yake hapa na pale. Mambo ambayo kiukweli kwa wakati ule nilikuwa nimejichokea sana, nilikuwa sihitaji kabisa jambo la ajabu liweze kutokea pale. Nilikuwa pia na ahadi ya kuondoka na dada yangu kwenda nyumbani. Basi bana, mimi akili yangu yote ikasema kwamba chochote atakachokifanya mimi nitajitahidi kumzuia, kwa sababu nia yangu na madhumuni ni mpaka aweze kunieleza ni kitu gani ambacho yani amefikia wapi kuhusiana na jambo zima la kunifanya mimi niweze kuingia kwenye kitengo kile cha katika huduma nzima ya ulinzi wa taifa. Ni kazi ya jeshi ndio ambayo niliyokuwa nimemweleza kwamba mimi ninaipenda. Basi bana, tukakaa pale. Nikamkuta kwamba yeye Madamu Anita ameanza kusogea kama anahitaji kunipa busu hivi. Niliona busu hata sio shida, alinipiga busu na mimi nilishukuru tu. Niliona nisimwache kiupweke sana na mimi nikampiga busu. Nilimpiga busu la shavuni pale. Lakini pale pale sikutaka kuendeleza sana kwa sababu nilikuwa nahitaji aweze kunieleza ni kitu gani ambacho amefikia kuhusiana na jambo lile alilonieleza. Nilianza kuingia kwenye mawasiliano ya haraka pale, nikamwambia okay, hebu niambie vipi sasa?
Safi, nimefurahi kwanza kukuona.
Okay, vipi sasa, umefikia wapi kuhusu ile issue?
Wewe si nilikwambia kwamba nilitaka nikwambie toka ukiwa umeenda huko sijui nyumbani kwenu sijui, alafu ukajifanya kwamba umeninunia wewe.
Ah, tuachane nayo basi. Kwa hiyo huwezi ukaniambia tena?
Sina maana hiyo na wewe. Naachaje kukwambia? Kuna habari njema, lakini habari njema inahitaji pia ufanye na wajibu pia.
Wajibu gani?
Mimi na kaka yangu wa baba mkubwa ambaye yeye ndo yuko huko jeshini. Nimeongea naye nikamweleza kwamba kuna rafiki yangu ambaye ana nia sana ya kufanya kazi hizo. Nilimwomba sana, alisema haiwezekani, hasa ukizingatia kuhusu swala zima la umri wako. Lakini mwisho wa siku tumeongea, akanieleza kwamba Kuna vitu unapaswa uvifanye, alafu ukae standby wakati ambapo nafasi zitakapokuwa zimetoka, basi atachukua jina lako ili uweze kuingia kule.
Vitu gani hivyo ambavyo mimi napaswa nivifanye?
Aliniambia cha kwanza, huo umri wako hauwezi kukubalika kule. Kwa hivyo aliniuliza kwanza kama una NIDA, nikamweleza sifahamu. Akaniuliza uliza vitu vitu pale, nikamwambia sijui mpaka nitakapokuuliza. Sasa sijui, kwanza unijibu kwanza kama wewe una NIDA au la. Kama una NIDA tujue tunafanyaje. Kama hauna NIDA tujue pia tunafanyaje.
Mimi NIDA sina. Ndo nilikuwa nataka nianze kufuatilia. Si unajua tena?
Okay, basi kama huna, vipi cheti cha kuzaliwa sijui nini?
Hivyo vitu vyote mimi sina hivyo.
Aha, okay. Basi alinieleza kwamba inabidi sasa ukifanya utaratibu upate cheti chako cha kuzaliwa, ukiandike, lakini inabidi upunguze umri wako. Kwenye hapo kwenye 27, 28 uhakikishe kwamba unaweka miaka 23. Isizidi 23 hivi, usizidishe hapo kwa sababu kule wanapokea zaidi kuanzia 25 na kadhalika. Sasa usifike ile ya mwisho kabisa. Punguza kabisa. Alafu pia ukishaweka hiyo miaka 23 hakikisha kwamba vitambulisho vyako vyote viandike hivyo, iwe ni nini? Birth certificate inaitwaje hiyo? Kitambulisho chako cha kuzaliwa, cheti chako cha kuzaliwa namaanisha, na hiyo NIDA uipambanie uipate. Hivyo vitu uwe navyo tayari, alafu atanistua na hatimaye nitakustua ili uweze kujiunga huko.
Usiniambie basi, kweli?
Ndo hivyo. Huo ndio ukweli. Nilijua kwamba utafurahi sana. Au hujafurahi?
Aisee, sio kwamba sijafurahi. Yaani kama unachokizungumza ni kweli. Kama unachozungumza ni kweli, aisee mimi nitakupenda siku zote za maisha yangu.
Wewe acha zako bwana. Ndio hivyo bana, unajua mimi nimeona lazima nikupambanie kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu huwezi ukafanya kazi ya migahawa ya watu hiyo siku zote. Na hasa ukizingatia kwamba wewe kuna kitu ambacho kiko kwenye moyo wako. Ni lazima nifanye utaratibu. Nihakikishe kwamba unafanya kazi ambayo wewe mwenyewe utaipenda. Sasa sijui ndo utakuja ukienda huko ukirudi utakuwa unanitusua mangumi, mimi sijui. Ukinipiga ni wewe, shauri yako.
Siwezi kukupiga na kupigaje mtoto mzuri kama wewe bwana. Si nitakuwa sina akili.
We mna hilo bana nyinyi. Wanajeshi siku zote huwa ni wakali, wanapiga hata wake zao. Mimi sinajua. Huyo kakangu mwenyewe anambonda wifi yangu wewe. Oho, wifi yangu mwenyewe yani we. Mwenyewe anafahamu.
Hiyo haiwezi kutokea kwangu bwana.
Utajua mwenyewe huko, lakini mimi cha msingi ni kwamba nimekufanyia utaratibu na mambo yako kama hivyo. Haya, niambie sasa, tunafanyaje mambo mengine?
Mambo mengine, mambo mengine yapi sasa?
Wewe hujui bana, mimi nataka unipe hata moja.
Aisee, sasa hivi nimechoka sana, haiwezekani bwana.
We bwana, ina maana furaha yote hiyo ambayo, ina maana mimi ujumbe niliokuambia kwamba ni kwamba haujui haujakupa furaha mpaka ukaamua yani ile furaha. Unajua mimi ninachojua ni kwamba hata ukiwa umechoka kuna furaha unaipata mpaka unasahau kuchoka kwako. Au mimi sijakufurahisha sana kwa ujumbe huu?
Sijamaanisha hivyo. Ukweli kabisa mimi nimefurahi na hivi vitu mimi kuanzia kesho naanza kuvipambania. Nitakuwa nitajaribu kuangalia hapo kwenye kata na kila kitu niweze kujaza hivyo hizo form zote. Cheti cha kuzaliwa, baadaye nifuatilie NIDA na mambo yangu yakae vizuri. Lakini yani kwa ujumbe umenifurahisha, lakini sasa kama unavyojua bwana, mimi nimechoka sana. Si unajua harakati. Tufanye siku nyingine bwana.
Huwezi kufanya hata moja tu. Ni angalau nipate bana, hebu na wewe bana, hebu bana fanya hivyo bana, usinani bana, mara moja tu. Sitaomba tena.
Nikwambie kitu, utakuwa ni uongo. Yaani nikijaribu kufanya sasa hivi nitaanda perform kitu ambacho mimi sipendi. Mimi naomba tu uweze kuvumilia. Mbona weekend inakuja? Utakuja nyumbani kule. Tutazuia kila kitu unachokitaka. Si unajua vizuri?
Ya kweli mimi nakufahamu. Najua unaga show mbaya.
Basi ndio hivyo. Naomba uniruhusu basi niweze kuondoka rafiki yangu, maana da nimechoka hapa, nataka niwahi angalau nikalale basi.
Bana kuruhusu, lakini kishingo upande.
Nilitamani angalau nipate moja tu, mengine ndo tusubiri weekend, lakini sawa.
Inabidi na mimi unielewe basi, usikilize na mimi hisia zangu kidogo. Sio kwamba mimi tu ndo nisikilize hisia zako muda wote. Hata mimi mwenyewe hapa sasa hivi nishakueleza hisia zangu na hisia za kuchoka hapa. Mwili unakataa. Inabidi niende nioge, nilale, nipate muda wa kupumzika. Sio unajua tena. Naomba tu nielewe hivyo basi. Sawa kipenzi?
Sawa, usikute hapo unaniambia hivyo afu unaenda kwa mtu mwingine. Mimi si nikijua utaniudhi. Nikijua utaniudhi wewe.
Hapana. Siwezi kufanya. Yaani jinsi nilivyochoka. Hivi kuna mtu gani anaweza akakuzidi wewe uzuri? Mpaka nikuache wewe afu niende kwa mtu mwingine. Hebu acha bana. Niruhusu bana niende basi. Sio kiro kishingo upande. Naomba uniruhusu, yani uniage kwa moyo mmoja kabisa ili na mimi nifike nyumbani salama, nisije nikapatwa na madhira hata njiani hapo.
Hapana kweli, ngoja na mimi nakuaga kwa moyo mmoja. Uende nyumbani. Ufike salama kipenzi. Tena na hii hapa nyingine. Haya, ufike nyumbani salama basi.
Msikilizaji, pale bana Madam Anita alinipiga busu nyingi nyingi pale. Nikamwambia basi poa, nakushukuru. Nilitoka pale na hapo nilitembea kuelekea sehemu ambapo nilikuwa nataka niende nikapandie boda boda. Sikutaka nipande daladala kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa nimechoka afu mpaka mimi mwenyewe nikasema bana we, mimi ninao watu kibao, ninao masponsor kibao. Kwa nini mimi niogope kutumia shilingi 1000, 1500, 2000 kwenda nyumbani afu nihangaike nipande daladala nisumbuke? Basi bana mimi nikaa natembea kuelekea upande ule wa nani? Sehemu ambapo nilikuwa nataka nifike afu nipande bajaji, ni bajaji au nikodishe bajaji au niite nani boda boda niweze kuondoka. Kidogo nikakumbuka kwamba dada Sara alikuwa amenitumia ujumbe wake na aliniambia kwamba niweze kumtafuta nikitoka. Nikasema nikiondoka hapa bila kumstua ataboeka sana. Lakini nikatafakari nikasema huyu anaweza akaanza kuleta mambo yake yale yale. Nikasema mimi simstui. Basi mimi nikatoka zangu pale nikaenda. Nikafika sehemu ambapo kuna kituo cha boda pale, mimi nikapanda boda boda huyo. Nikaenda zangu nyumbani bwana. Nimetulia nyumbani, mida hiyo sasa inaenda kama saa 5:05 hivi. Muda umeenda kichizi yani ujue. Nikaingia zangu pale, nikaingia bafuni, nikapiga maji haraka sana magetoni pale, nikarudi ndani. Hapo mambo yote ya kula nilishamaliza, nikafungua simu yangu nikaendelea kuperuzi. Naendelea kuperuzi kidogo pale. Nikashangaa bana message inaingia. Imeingia ya vilavulavu. Nimefungua hivi WhatsApp kuangalia, ilikuwa ni message ilikuwa inatoka kwa dada Sara. Nikasema mambo gani tena? Afu hakuposti kitu chochote. Kidogo nikasema nimjibu au nisimjibu? Basi mimi nikamtumia emoji pale nikiwa nimekodoa macho. Ki emoji kile cha kuonyesha mtu amekodoa macho, nikazishika zile nani yake, si unajua kureply WhatsApp we. Basi nikagusa zile emoji zake alizokuwa ametuma pale za makopa kopa, afu nikaweka ile nikamtumia emoji ile ya kukodoa macho kwamba nashangaa kwa kitu ambacho alichokuwa amenitumia. Ile niliona kabisa imeenda ime success, lakini imerudisha, imeweka tiki zote mbili lakini hazijaangaliwa bado, yani hajaview bado, imebaki na ile rangi ya gray ile. Basi bana nikasema hapa sijui atakuwa yuko online lakini hajafanya nini. Basi ukweli ni kwamba hajafungua bado ili kuweza kuiona. Muda si muda bwana, hata dakika ngapi hazijaisha. Nikashangaa ile reply ina ile emoji niliyokuwa nimetuma inajibiwa kwa kuambiwa fungua mlango. Hi! Bwana wewe. Sikuweza kuamini kabisa. Nikataka kusema ina maana Sara amekuja yuko hapo. Fungua mlango, nikashangaa pale nasikia mtu anagonga gongo. Ha. Aisee, nilistaajabu sana, nikajua kabisa hapa lo. Hapa imeisha hiyo aisee. Hii imeisha. Nikasema hii ndo tatizo ya kumuonyesha aisee mahali nilipokuwa nakaa. Bana haikuwa tatizo bwana, nikanyanyuka zangu pale mimi nikaenda nikaufungua mlango. Kwanza nilikaribishwa na marashi makali sana ambayo yalikuwa yametangulia kuingia kabla ya yeye mwenyewe. Yaani kabla Sara hajaingia, marashi makubwa sana ya harufu nzuri sana yalitangulia kuingia ndani. Basi mimi nikafungua mlango pale, akaingia na yeye. Amependeza, alikuwa amepiga suruali fulani hivi imechanika hapa magotini hapa. Imepigwa imechanika, imechanika hizi za kuchanika magotini hapa. Ni kama bwanga fulani hivi kule chini. Unaona kama lijeje hivi. Afu kujua alikuwa amepiga kiblouse hivi cha kata mikono. Alafu alikuwa amevaa na kikoti kingine fulani hivi kama cha manyoya manyoya hivi, lakini cha kuacha zipu wazi hivi. Unaona? Alafu kile alipofika tu pale akavua kile kikoti, akabaki na kile kinani pale. Bado hapo amesimama mlangoni, hajaingia, hajaingia, hajakaa bado. Ndo ameingia tu pale. Akakivua kile kikoti cha juu, kisweta fulani hivi, akakitupia pale kwenye sofa yangu pale. Alafu akabaki na kile kiblausi chake hivi ambacho kilichokuwa ni kata mikono hivi. Nilitazama pale kifuani jinsi ambavyo palivyokuwa. Nilimtazama dadangu yule, alikuwa ni mzuri hatari. Sasa nilimwangalia midomoni pale jinsi ambavyo alivyokuwa amepiga zile nani za kuwakawaka zile. Aisee, sio siri bwana. Nilimtazama aisee, nilivutiwa sana na dada yangu yule. Basi bwana, mimi sikuwa na iana, nikajifanya kama sitazami sana vile. Nikawa macho yangu na yatupia upande wa pili kule kwenye TV. Nikamwambia, sister, karibu ukae. Nilikuwa nimenyoosha miguu yangu pale kwenye sofa. Nilitegemea kwamba angekaa upande wa pili kule kwenye sofa jingine ambalo liko pale. Lakini hakufanya hivyo. Alikuja mpaka mahali pale ambapo nilipokuwa nimekaa. Ananiambia hivi, lakini mbona umekuwa hivyo lakini bro? Nikamwambia kwani nimekuwaje? Ah bro, wewe sio yule kabisa. Bro umebadilika sana ujue. Yaani bro umebadilika. Yaani unajua umebadilika sana. Nimebadilikaje kwani? Kwani ni dharau au ni nini? Kivipi yani? Hivi wewe si nilikwambia kabisa kwamba mimi nahitaji kuja kwako. Na nikakwambia ukiondoka pale uweze kunistua. Alafu ukaondoka hata kunisemesha. Unajua bana nini bana sister, mimi nilisahau. Yaani nimetoka pale muda ulikuwa umeenda. Si unajua sasa nakuchoka na nini pale, mimi nikajikuta nimeondoka. Samahani bana sister, sasa sister mimi nikudharau kwa kipi? Mimi naweza kukudharau wewe kweli? Mimi nakudharau kwa kipi? Yaani kipi kile ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikaweza kukudharau wewe? Naomba tu kwanza unisamehe kwanza. Samahani sana. Nashukuru lakini kwa sababu unapafahamu na umekuja.
Sawa lakini umeniboa bana. Anyway, tuachane na hayo. Vipi lakini? Mambo yanaendaje?
Mambo bana ndo kama hivyo, fresh tu. Sasa umekuja mida hii hapa. Sasa hey. Sasa unajua mimi mwenyewe pia mimi nilivyofika hapa ndo nimekumbuka hadi nikawaza sasa hata ningekustua, tungekuja huko ungekaa muda gani sasa, kwa sababu muda wenyewe umeenda ndo kama sasa hivi. Ila wewe sababu umekuja. Sasa unaona tutakaa na wewe dakika 2 3 tu hapa tayari unaondoka, muda umeisha.
Dakika 2 3 wapi? Kwani nawahi wapi?
Yani sasa yani hata kama hamna sehemu unapowahi lakini muda wenyewe si unaona umeenda. Yaani kama sasa hivi hapa si saa 6 si kasoro 2 si 4. Tukikaa hapa hivi hapa labda si ukiondoka hata saa 6 na dakika 10 10 na ngapi, si unaona umekaa kidogo sana.
Mimi sina sehemu hata ninapowahi. Kesho penyewe kipindi sina kipindi cha asubuhi. Sina kipindi cha asubuhi. Kesho kipindi changu kinaanza saa 8. Saa 8 mimi wala hata siwazi.
Unamaanisha nini sasa?
Sasa ikiwa saa 8 bana, hebu tuachane na hayo bana. Mbona maswali mengi sana? Au upendi nije kwako?
Basi bwana yaishe. Msikilizaji, pale mimi basi nilimkata pale. Ilionyesha kabisa hapendi jinsi ambavyo ninavyoendelea kumuuliza maswali mengi mengi pale. Sister Sarah alikuwa yuko upande wa hapa wa nyuma kidogo hapa. Sasa mimi nilikuwa nataka nijilaze kuegemea pale kwenye sofa ile ili niweze kutazama kule kwenye TV. Alikuja pale akaninyanyua, alafu akakaa karibu pale, alafu akawa amepakata kile kichwa changu. Nilikuwa nikihisi joto kali sana ambalo lililokuwa nikilisikia kutoka kwa dada yangu. Nilianza kutambua kabisa kwamba dada yangu ameanza mambo yake yale yale. Jinsi ambavyo alivyokuwa sasa anaanza kunishika huku mabegani. Niligundua kabisa kwamba hapa sister huyu kuna jambo lake limemleta. Lakini nikasema kwamba kwa namna yoyote ile mimi nitakataa, siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu huyu tayari ni dada yangu. Basi nikawa nimekaa zangu pale, nikapumzika zangu pale. Sister kidogo pale, sijui ilikuwaje, nikashangaa kumbe ameondoa na ile blouse yake aliyokuwa amevaa ameiweka pembeni. Pale ndani feni likawa linafurukuta linapiga tu pale, akasema
bana we, hapa ndani kwako kuna joto, yani kama isingekuwa hii feni si tungekaaje hapa. Hebu ngoja kidogo.
Akaninyanyua pale, alafu akasogea pembeni. Akaingia upande wa mimi, chumba changu kilikuwa ni kikubwa. Kwa hiyo pale nilikuwa nimekitenganisha kwa kutumia Pazia kubwa lile, mashuka makubwa yale nilikuwa nimeweka upande wa kitanda na upande wa sofa. Basi nikaingia pale, akaingia pale yeye, akavua zile. Nikakuta ametoka pale sasa amefunga taulo tu. Akarudi zake pale kukaa. Bado alikuja kukaa pale pale mahali ambapo nilipokuwa nimejilaza, eti akanichukua pale na kunilaza pale pale. Aise msikilizaji, mimi nilichoka. Unajua nilichoka? Niligundua kabisa pale mshale wa machale ulikuwa umenicheza tayari. Nikajua kabisa hapa kitakachofuata si kitu kingine hapa. Nilijua tu kabisa kwamba Dasara alikuwa amemisi fimbo yangu. Alikuwa anahitaji kwamba niweze kumchapa tena kwa mara nyingine. Sikuwa na hiana bana, mimi nikatulia zangu pale afu usingizi ukanichukua pale pale nikiwa nimelala. Nilikuja kustuka nikiwa nasikia kuna mtu ambaye yuko kwenye mdomo wangu. Ananipiga mabusu ya kutosha, yani ananipiga mabusu kuna kule kuna kule. Wewe. Nilipostuka sasa mimi pale sikuweza pengine kumwambia si niache, si nini. Ilibidi niliendeleze pale pale. Michezo ilianzia pale pale bwana, huku na kule mpaka tukaanza kubebana mpaka tukafika pale kwenye kitanda ambacho ndo uwanja wetu. Akili kama ilinirudia hivi nikamwambia bana, hivi unakumbuka kwamba uliniambia kwamba siku ile ilikuwa ni ndo mara ya mwisho? Mara ya mwisho wapi bana? Achana na hizo mambo bana. Achana na hizo story bana. Kama ni mambo sio kukosea sio nini wanajua wao. Wao bana, wewe mamangu ndo anajua mwenyewe alichokosea. Mimi sikumwambia asinionyeshe kwamba ni ndugu yangu mpaka nimeonjesha, nimepajua kikoje, alafu eti sasa hivi eti ndo niache potelea mbali bana, liwalo na liwe bana. Hem, tuendelee huko bana. Yaani leo msikilizaji aliongea maneno mengi pale. Sasa kutokana na kwamba tayari tulikuwa tumesha sisimuana katika hali ya juu, hata mimi mwenyewe nilishindwa kusema ukweli kumkazia. Tulicheza mechi pale, tukaenda tukafungana magoli pale kama matatu matatu hivi pale pale ndipo usingizi ulipokuja. Nilisahau kuzima hata TV. Yaani niliamka asubuhi, muda huo ulikuwa umeenda saa 12:40 ndo nimeamka. Muda ulikuwa umesonga sana. Mimi pale sasa nakumbuka tena kule kazini. Nikasema Mungu wangu, hapa leo nachelewa kazini. Nilimweleza bana na haraka sana pale nataka niwahi kazini. Nilinyanyuka pale akaniambia wewe nenda tu. Kwanza leo naweza nisitoke hapa. Kipindi kile kama wakisema kipindi kipo, kwa sababu kipindi ni kimoja tu leo, alafu yule dokta yule ana tabia za kuahirisha sana vipindi. Kipindi kama kikiwepo nitatoka, nitakuletea na funguo. Lakini kama atakuwa hayupo basi mimi nitapumzika zangu tu hapa. Utanikuta hapa, mimi ndo nitaondoka. Bwana wewe. Dasara bana alikuwa amekaza kabisa. Nilipomwambia ondoka akaniambia yeye analala pale pale. Nilishindwa kumkazia moja kwa moja kwamba aweze kuondoka kwa sababu tayari tuna historia ya kuwa wapenzi, lakini pia ni dada yangu. Nilishindwa kumkazia kwamba aweze kuondoka. Siku hiyo bana niliacha funguo, yani sikufunga pale nyumbani. Mimi nikaoga haraka haraka ili niweze kuwahi kazini. Nilitupia vizuri kila kitu kama kawaida yangu. Huyo ndo nataka kutoka hivi nimeulamba kichizi yani. Nikakuta huyo hapo amechungulia pale. Amesogeza yale mashuka, yale mapazia ambayo nilikuwa nimeweka. Lakini unajua kupendeza wewe. Oh, hey. Alafu ndo unaniambia kwamba sui dada, acha tuliwaloliwe bwana. Aliongea maneno kama hayo bwana. Nikamwambia bwana, hebu ngoja mimi niwahi bwana. Nikatoka zangu pale huyo, nikatembea. Muda ule bwana rafiki yangu Shazo alikuwa tayari ameshaondoka. Kwa hivyo mimi ilinibidi nitembee mwenyewe. Nilichoona tu ni missed call ambazo alizokuwa amenipigia pale, afu ndio hivyo sikupokea. Usingizi ulikuwa umenikaba vibaya mno. Moja kwa moja mimi pale nikaenda nikapanda usafiri wa daladala asubuhi ile huyo, nikaenda nikashukia pale pale chuoni. Nikaingia zangu ndani. Sikuchelewa sana, of course. Sikuchelewa sana kwa sababu harakati ndo zilikuwa mida yake hiyo hiyo. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu pale siku hiyo huku na kule. Mambo yakaenda vizuri bwana. Jioni bwana nilirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakuta kwamba vitu vyangu vimefuliwa pale, si mashuka, si vitu gani. Yaani geto limebadilishwa kwelikweli. Unajua mimi mwenyewe bana najua naweza kufanya usafi. Lakini huwezi ukanifanisha na mtoto wa kike kabisa. Yaani nilikuta kwamba mpaka chini huko chini ya sofa wapi pote pamekwanguliwa, pamesafishwa vibaya mno. Kumepigwa na ya fresh pale kunanukia mle ndani mpaka nikasema du, I say, hii ndo raha ya kukaa na mwanamke ndani bwana. Sema sasa shida ni kwamba mwanamke ambaye nilikuwa nimekaa naye alikuwa ni mwanamke ambaye ni dada yangu. Pale ndo kizaazaa kilipoanzia pale.
Basi bana nikarudi pale, akanieleza bana, bro, leo mimi ndo narudi zangu kule kwa sababu kesho na vipindi vingi, mimi ndo narudi zangu hostel leo. Nikamwambia basi sawa, poa poa. Basi tukagana pale, yeye akaondoka. Mimi nikawa sasa mimi ndo nimebaki zangu mwenyewe pale. Nilimshukuru sana kwanza ise. Nilimshukuru sana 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 kwa yeye kunifanyia vile. Basi bana siku ile mimi sikuwa na mambo mengi, nikajituliza zangu kulala. Ile nimelala hata muda hujaenda sana, nikasikia simu inaita. Kuangalia aliyekuwa anapiga muda ule alikuwa ni Madam Anita. Madam Anita alinipigia pale, nikapokea. Tukaongea ongea pale, tukaongea pale mambo mengi sana bana. Weekend usisahau mimi nipo kwako bana weekend. Kamwambia hamna shida bana. Sasa bana tulimaliza kuongea pale, nikawa sasa na tafakari. Nikasema kwa hizi tabia ambazo dada Sara amezianzisha hizi, kuna uwezekano hata weekend akasema anakuja. Ikitokea akija akamkuta Madam Anita pale, sijui itakuwaje. Sasa sijui nitamwambia kwamba wewe ni dada yangu, afu huyu ndo nani wangu, sijui itakuwaje. Nilitafakari sana pale, nikasema sasa hapa kitu ni kimoja. Inabidi nimpange Madam Anita ili asije akahitaji kuja kukutana na mimi nyumbani, kwa sababu Madam Anita ndo anapenda sana kuja kukutana na mimi nyumbani. Tofauti kabisa na Dr. Garissa, yeye ambaye huwa anaendaga kukutana naye kule kwake. Yeye ndo nakutanaga na yeye kwake, lakini yeye Madam Anita yeye anapenda kuja pale nyumbani. Lakini sasa kwa hii tabia niliyoiona kwamba Dasara anakuja tena, anakuja bila kuniambia, nashangaa tu, nashtukiza mtu huyo hapa. Niliona uongo. Uongo kabisa. Nikajua kitakachofuata hapa ni magari kugongana hapa ndani. Sikukubali kabisa kuwa trafiki mzembe kiasi hicho. Nilisema lazima nitumie mbinu mbadala hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba haya magari hayawezi kugongana hapa ndani. Sasa tuko kwenye mawasiliano yangu, siku zilivyokuwa zinaenda, tukiwa tunaikaribia sasa pale ile weekend, nilipokuwa naendelea kuwasiliana mimi pamoja na Madam Anita, moja kwa moja alionyesha kwamba hahitaji tuweze kukutana sehemu nyingine. Kila nilipojaribu kumpanga ili tuweze kukutana sehemu nyingine alikataa. Niliamua sasa kwamba pale kitu kikubwa ninachopaswa kukifanya ni kumpanga sasa dada Sara, yeye ndo asije akatokea pale. Nilibunia tu uongo nikamwambia dada Sara kwamba juma ile weekend mimi sitakuwepo, kuna sehemu ninaenda. Alipojaribu kuniuliza pale nilimpanga vizuri akanielewa. Kwa hivyo dada Sara akaamini kabisa kwamba Jumamosi, Jumapili ile mimi nisingekuwepo pale nyumbani kabisa. Nilifanya vile ile kusudi asije akataka kuja pale nyumbani. Nilijua kabisa ile weekend muda mwingi nitakuwa na Madam Sara pale nyumbani. Basi bwana ikafika bana kweli ile weekend, Madam Anita akatokea pale magetoni. Mambo yalikuwa ni mengi mazuri tu pale. Tulicheza michezo yetu ya kila aina pale. Pale ndipo tulianza kuwekeana mikakati mingi sana. Mwisho tukaanza kupeana ahadi kwamba mimi pamoja na yeye tungekuja kuishi pamoja hapo baadaye. Akaniambia kabisa kwamba anachokiomba ni kwamba niwe mwaminifu katika penzi. Akaniambia hawezi akajali kabisa swala zima si la umri. Anachokihitaji kikubwa ni kwamba ahakikishe kwamba anapata mtu ambaye wanapendana. Na akinitazama mimi anaona kabisa mimi ndo mtu ambaye tutapendana zaidi, na ndo mtu ambaye nitampenda na kumheshimu muda wote. Basi bwana msikilizaji, mimi pale nilichokifanya ni kukubaliana na yeye vizuri, kwa sababu alikuwa ni mzuri na kila kitu. Siku ile nakumbuka aliniachia shilingi 700,000. I say, yani Madam Anita hajawahi kunipa hela ndefu kiasi kile. Lakini siku ile aliniachia shilingi 700,000, tena 200,000 alinipa cash pale, alafu shilingi 500,000 akaniwekea kwenye simu. Nilijiona bonge la boss I say. Mahusiano yangu kati yangu mimi pamoja na Madam Anita iliendelea. Lakini wakati huo huo nilikuwa bado mimi pamoja na dada Sara mara moja moja tulikuwa tunakutana. Ni kama tulikuwa tunaishi hivi afu tunakuja kumisiana afu tunakutana tena. Siku zilienda bana na ikaisha kama miezi 4 hivi. Madam Anita akaniambia, vipi vile vitu ushavipata? Nilimuuliza vitu gani, akanieleza vile vitambulisho, yani vitambulisho vya okay. Nishakuelewa. Vile nilishapata bana, nilikuwa nasubiri tu siku ambapo sasa
Utakaponistua kuhusiana na mchongo mzima, lakini mimi mwenyewe nilishamaliza kila kitu.
Ah, basi hongera. Ni hivyo tu, nilitaka ni kuulize hivyo kwa sababu kakaangu ameniuliza vipi mtu wako alishajiandaa? Nikamwambia nitamuuliza. Inaashiria kwamba huenda nafasi ziko karibu kutoka na ndo maana akaniulizia hivyo.
Ah, basi sawa, itapendeza sana. Sasa nikienda nikirudi, nikitoka jeshini nikija hapa inabidi tufunge ndoa kabisa.
Mwisho uende uanze kuona wanawake wengine wazuri huko afu uje unione mimi nimechuja, si ndivyo?
Hapana, hapana. Hivi kwa jeshini wale watu wanaonyoa vipara kule kweli kunaweza kutokea mwanamke mzuri akakuzidi wewe kweli?
Ah, uzuri uzuri tu. Kwani unafikiri kipara kinamfanya mtu asiwe mzuri? Anakuwa mzuri na ukimtazama unamuona tu ni mzuri. Kwanza hebu acha kunidanganya huko bwana. Nani asiyejua wanaume? Wanaume wanaangalia kipara au nini? Wanaume hata hamjui mnataka kitu gani.
Lakini naamini kwangu haitakuwa hivyo. Tumeongea mara nyingi mambo ya msingi sana mimi na wewe. Sitegemei kabisa kabisa kwamba nitakuja kukugeuka wewe, haiwezekani.
Basi sawa, jitahidi iwe hivyo bana. Mimi naomba hizo nafasi zitoke, uende ili ufanye kitu moyo unapenda.
Na mimi nashukuru sana. Naamini Mungu atasaidia.
Amina sana, hata mimi naamini hivyo.
Basi msikilizaji, mimi pamoja na Madam Anita tulikuwa tumefikia level kubwa sana. Sasa bana, ilitokea siku moja, ilikuwa ni weekend pia vile vile. Madam Anita alikuja pale nyumbani kwangu, magetoni pale. Siku hiyo bwana, sijui mambo yalikuwaje. Tukajikuta kwamba tumecheza michezo usiku ule kabla ya kulala, lakini pia asubuhi tukaiamkia. Sasa tulipocheza michezo ile ya asubuhi, ikiwa mida kama ya saa 11:30 hivi, tukawa tumemaliza kufungana magoli pale. Si nikasema kwamba ngoja niegeshe kidogo, nikaegesha zangu pale bwana. Usingizi usinichukue. Usingizi usimchukue Madam Sara. Tukajikuta tunaamka muda wa saa 3 kasoro dakika 4. Nimestuka pale tu hivi saa 3 kasoro dakika 4 nikamstua haraka. Kwa upande wa Madam Sara isingekuwa, kwa upande wa Madam Anita isingekuwa shida sana kwa sababu yeye kule kazini kwake angeweza kutoa maelezo yoyote tu yale simple tu, ni mwajiri wa serikali, hata isingekuwa shida sana kwa makosa ya siku moja hivyo. Na hasa ukizingatia kama inawezekana pia alikuwa hana kipindi asubuhi hiyo. Lakini kwa upande wangu mimi niliona ile imeshakuwa jao. Niliamka pale haraka sana, nikaingia zangu bafuni, nikaoga, nikarudi, nikamwambia madam mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ngoja niwahi hapa, sijui kabisa leo nitamueleza nini mama Shayo kule.
Ah, bana wewe, mimi nakuombea mambo yakae tu vizuri bwana. Kweli. Ai, si kweli umechelewa, lakini wewe nenda, tutajua unamwambiaje. Tafuta uongo, nyinyi hamkosagi uongo wanaume.
Bana wewe, hapa kweli hapa natafuta uongo, lakini sijui kama nitaeleweka, lakini ngoja niende huko. Ngoja nifike huko tutaona cha kufanya. Basi bana, tulitoka pale na yeye baada ya kutoka zake bafuni pale nini, tukajiandaa tukatoka zoko, tukatoka wote pale. Aliniambia kwamba siku hiyo tusipande daladala. Ikabidi sasa tu akaniambia tupande usafiri wa bodaboda ili tufike haraka. Tulitoka kwa sababu yeye na yeye alikuwa ameshakuja na mavazi yake na kila kitu. Alitoka pale akiwa amejiandaa full yani. Basi tukatoka tukaenda naye mpaka pale chuoni. Tukashuka pale tukaingia ndani. I say moja kwa moja mimi nikaenda mpaka kule mgahawani. Nilipofika Mama Shayo alikuwa na hasira vibaya mno. Mama Shayo akanianza kwa mbali. Hivi wewe unajielewa vizuri kweli? Huu ndo muda wa kuingia kazini huu? Unajielewa vizuri wewe? Mbona unaanza kuwa mtu mjinga mjinga sana wewe? Hebu njoo huku kwanza. Njoo huku, njoo huku.
Msikilizaji, nilikoromewa pale. Mpaka mwenyewe nikaona hii kweli ni Shai. Nikamtazama muda ule Nia mtoto wa bosi wangu, jinsi ambavyo alivyokuwa ananitazama. Yaani kama alikuwa anafurahi sana jinsi ambavyo alivyokuwa anafanywa na mama yake kwa sababu tu mimi nilimkataa. Mama yake akaniita, akanipeleka mpaka kwenye ofisi yake ambapo huwa anakaaga muda anataka kuweka kupanga panga hela zake vizuri. Nikaenda mpaka pale. Cha ajabu bwana, tulipoingia pale ndani, akaufunga ule mlango, akakaa kwenye kiti afu akaniambia kaa hapo. Kaa hapo. Nikakaa.
Kabaki pale nimemtazama. Wewe nafikiri ni muda wa kuvunja mkataba mimi na wewe. Mkataba tuuvunje ili uendelee na ratiba zako kabisa. Mimi pale nilinywea tu nikawa sina cha kujibu. Niliinamisha kichwa chini. Nilishangaa Mama Shayo akiwa ananisogelea. Akaniambia hebu muone kwanza huko. Yaani wewe mwanaume mzuri, mbona kwa mzembe mzembe hivi? Mama Shayo alinyoosha mkono wake na kuanza kunishikashika kwenye mashavu kama mtu ambaye anachezea mtoto mdogo. Mbona kwa hivi? Mbona kwa hivi wewe? Eh? Mbona kwa mwanaume mzuri afu unakuwa mzembe mzembe? Hebu niambie. Nikufutie mkataba au nikuache? Eh? Niambie basi, nikufutie mkataba au nikuache? Muone kwanza. Umenywea kama nini? Kumbe unapenda hela. Unapenda hela? Unapenda hela? Msikilizaji, pale mimi nilikuwa nimenywea na mtazama tu. Kuna hisia zilikuwa zishaanza kunijia kwamba huyu anahitaji bolibo huyu. Nikamwambia hela napenda. Kwa hiyo ndo unanifutia mkataba ili nikaanze kurandaranda mtaani, si ndivyo? Niliamua tu kuchombeza pale, nilikuwa nishajua hamna cha mkataba kuvunjwa hapa. Akaniambia sikuvunji mkataba, labda nikuongezee. Alafu kwanza wewe umeshachelewa. Mimi hapa sasa hivi niache kazi, twende ukanisaidie, kuna kazi unisaidie kwanza pale, alafu ndo tutarudi hivi. Sikujua kwamba ananiambia wapi. Basi bwana, wakati natoka pale, akafungua ule mlango wa kile chumba, kale ka ofisi kake kadogo, mahali ambapo akitaka kuweka weka hela zake huwa anaingiaga kuhesabia kule. Wakati natoka pale, mtoto wake Nia alikuwa ananitazama akiwa yani ananitazama kwa uso ule wa kutaka anifurahie kwamba jinsi ambavyo nitatoka labda nikiwa nimeumia au nalia pengine. Akawa ananitazama hivi. Cha ajabu alishangaa nikiwa ninatoka pale nikiwa uso umechangamka vizuri sana. Mama Shayo siku ile hakutaka kuendelea kuwepo pale. Alienda pale akamweleza, akamwachia maagizo binti yake yeye Nia, alafu akaniambia twende. Tulitoka pale na Mama Shayo alikuwa na kigari chake fulani hivi. Alikuwa hapendi sana kuja nacho pale kazini. Lakini kuna siku alikuwa anakuja nacho. Ilikuwa ni gari ya IST nyekundu hivi. Yenye ilikuwa na rangi nyekundu. Akaenda pale akafungua akaniambia twende. Niliingia pale kwenye ile gari, akawasha gari, tukaanza kutembea. Ana hivi, kwani wewe huwezi kuendesha gari? Nikamwambia mimi naweza. Ah, hebu niendeshe bwana. Kwa nini mimi nihangaike? Alipaki gari pembeni, tukabadilishana pale, nikawa naendesha mimi. Akawa ananielekeza pale, tukaenda mpaka nikashangaa tumefika sehemu ambapo kulikuwa na geti fulani hivi. Nilijua tu kabisa pale ni nyumbani kwake kwa sababu nilishaonyeshwaga. Ila nilikuwa sijawahi kwenda pale nyumbani kwake. Basi tukafungua mlango pale, ile geti, tukaingia mpaka ndani. Pale ndani hapakuwa na mtu mwingine yeyote yule. Hapakuwa na mtu kabisa pale. Kabisa kabisa pale kulikuwa hamna mtu yeyote. Kaingia zangu mpaka ndani pale. Akaniambia njoo huku. Njoo, njoo huku. Sasa nilipoangalia nikaona sasa kumbe hii geti ya pili, kumbe nyumba yake bana ilikuwa na geti mbili. Unajua siku ya kwanza aliwahi kufika pale, lakini tuliingia geti la pili la upande ule, alafu kila kitu mimi nikafanyia upande ule. Sasa ule mtaa wa pili kule nilikuwa siufahamu. Kwa hivyo mimi nilipofika hata siku nilipoonyeshwa kwamba pale ndo nyumbani kwake, siku nilijua kwamba labda ni nyumba yake nyingine. Lakini sasa nilipoingia ndani kule ndipo nikagundua kumbe ni ile sehemu ambapo nilishawahi kuja siku moja. Lakini wakati nakuja ilikuwa najua sijawahi kufika ile sehemu, tofauti na kule tulipokuwa tumeendaga. Kumbe sehemu ndo ile ile, ila ni mageti tofauti. Basi bana nikaingia pale, gari tukaipaki pale nje, sehemu ya parking, tukaingia naye mpaka ndani. Akaniambia hebu njoo bana, njoo mpaka huko. Njoo. Yaani leo wewe njoo huku nikupige swima ngumi. Tukaingia moja kwa moja, nikashangaa naelekea mpaka chumbani kwake. Akaanza kuniletea utani kama ananipigia ngumi, kama anafanya hivi, ananipiga piga kifuani, ananiambia hivi kwanza wewe, hivi wewe unaweza kweli wewe? Nikamuuliza naweza nini? Unaweza kweli wewe? Wewe unaweza? Eh? Unaweza kweli wewe? Hebu nione. Hivi kweli kwanza mashine unayo au unaleta tu masiara huku miguu mingi afu hamna mashine? Basi msikilizaji akapeleka mkono wake kugusa kule kwenyewe kule sasa. Au msikilizaji alipogusa kule. Sasa mimi kule ndo ugonjwa wangu bwana. Alipopeleka mkono wake kule pale pale mimi nikajua tayari kazi hii hapa.
Bakora ilinyanyuka haraka sana pale. Aliponyanyuka akasema, "Ha, we mtoto. Kumbe ndo uko hivi. Haya, hebu njoo huku kwanza. Njoo, njoo huku." Alinivuta mpaka kule bafuni. Nguo zile alianza kunivua ile haraka haraka pale, akaniambia tuoge. Sasa Mama Shayo bwana, I said Mchaga mmoja hivi, lakini yeye maumbile yake ni tofauti sana. Yeye alikuwa amepewa kiuno, yani sio kama wale Wachaga wengine unaowaona kiuno hapa hamna. Yeye alikuwa amepewa kiuno, lakini sasa umri wake na ulikuwa umeenda. Nilikuwa sijapenda kabisa, lakini alipoanza kuvua zile ili aweze kuoga, nilizidi kuvutiwa sana. Basi pale akafungulia maji tukaanza kuoga pale. Nikasema jamani, si ndo laana. Mbona mimi naanza kupata watu wazee wazee sana. Kuangalia aisee, mpaka kule kwenye kipochi cha manyoya, manyoya mengine yashaanza kubadilika badilika kwa meupe. Japokuwa yalikuwa hayapo yamenyolewa, lakini mengine ni kama yameanza kuwa meupe meupe. Nikasema Mungu wangu, sasa maisha gani haya jamani? Lakini sasa kama unavyojua bwana kwamba ng'ombe hazeeki maini. Huku na kule, huku na kule bana. Akanivuta tukatoka pale, akaanza kunifuta maji, kunikausha maji, tukaingia naye tukarudi mpaka pale pale kitandani pale. Bana, kitu kilichoendelea hapo mimi sijui nikusimulieje. Lakini sasa nilikuja kushangaa sana kwa sababu nilipata kitu ambacho sijawahi kukipata mahali popote. Madam Shayo alikuwa anafahamu mechi kuliko mtu yeyote, alafu maumbile yake sijui ni kwa sababu pengine hayagusuguswi, yalikuwa yana mvuto kichizi, yani ukiingia huko ndani unakuta kama, yani si kama umepeleka, yani kama ile fimbo umeingiza mahali kwenye sehemu ambapo ina asali afu inanatanata hivi. Ni kama gundi vile ise. Nilifurahia vibaya mno. Mwanzoni wakati ndipo tunaenda pale nilisema mimi huyu hapo, huyu ni leo tu ameninasa. Na mimi nimekuwa mpole kwa sababu ya kazi pale asije akanifukuza. Lakini msikilizaji huwezi amini, mpaka namaliza ile mechi nilikuwa niko tayari kuacha kila mwanamke ambaye niko karibu na yeye kwa sababu ya yule mama mtu mzima. Basi bana pale tukamaliza pale. Alikuwa yuko hoi tabani, akaniambia, wewe unaweza kuua wewe. Wewe unaweza kuua mtu. Kaambia hamna bana. Mbona kawaida tu. Anishike mkono ninyanyue. Nilimshika mkono pale nikamnyanyua. Alivyokuwa mnene mnene akakaa pale kitandani. Ni kweli kwamba alikuwa amechoka sana, na ni kweli mechi ambayo iliyokuwa imeendelea pale ilikuwa ni hatari sana. Na sasa ukizingatia kwamba mimi usiku ule tayari nilikuwa nimeiamkia mpaka asubuhi ile. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina haraka ya kufunga magoli kabisa. Magoli mimi nilikuwa siyafungi. Kwa hiyo mechi nilikuwa nimeicheza kiukali sana, nilikuwa sitaki magoli. Harakati zilikuwa ni nyingi msikilizaji pale ndani. Mwisho bana tukajikuta sasa siku ile tunashindia michezo ile. Akapiga simu kule kazini kwake, akaletewa misosi kila kitu pale, nyama nyama zile akaleta pale. Ilikuwa ni misosi ya kueleweka kichizi. Yule mtu ambaye alikuwa amemwagiza alipovileta pale, akavipokea pale, tukala pale kila kitu, mambo yakaenda vizuri. Sasa bana, jioni ile mimi ndo nataka kutoka bana, wewe. Akaniambia hapana, inabidi tuweze kucheza mechi moja. Nikaamua mimi bwana kucheza mechi. Tukacheza mechi, tukacheza mechi. Sasa mimi sina shida na magoli kama kawaida. Muda ulienda bana, nilijikuta kwamba imefika mida ya saa 4. Bado niko pale ndani. Ile nasema natoka hivi, akaniambia hauwezi kutoka hivi hivi. Nenda ukaoge ufanye kila kitu ndio uondoke. Asa nilianza kuhisi kwamba yule mama pale, Mama Shayo, alichokuwa anahitaji ni kwamba mimi nisitoke pale ndani pengine. Nikasema hapa ngoja niende, niliingia bafuni haraka nikaoga nikamaliza. Ile navaa ile nasema natoka hivi. Macho yangu mimi pamoja na Nia tumetazamana hivi nikiwa natoka chumbani kwa mama yake. Nilishindwa kusema kwamba nimsalimie au nifanyeje. Nilitoka zangu tu hivyo hivyo, mimi sikutaka kumwongelesha nikaondoka. Nia bwana, kumbe kuna kitu alikuwa ameshaanza kungamua kwa sababu ya mazingira aliyokuta pale. Kumbe bwana alikuwa amekuja, alafu alikuwa hajaongea wala nini. Yuko pale bwana anatazama tu. Mimi nikaondoka zangu, sikutaka kuongea sana. Msikilizaji, sasa kuanzia siku ile ni kama nilikuwa nimejiingiza sasa kwenye mitego mingine na nimejiingiza kwenye usukani mwingine mzito sana. Bosi wangu pale ni tayari sasa alikuwa tayari na yeye yupo kwenye ile foleni ya wadada wanawake ambao walikuwa wako na mimi. Unaona bwana? Sasa kwa yeye alikuwa ni ananikamata tu muda akinihitaji pale. Kuna siku zingine tunatoka pale jioni ananiambia mna kuondoka. Akawa ananikamata. Nikawa naendelea kuzichezesha sana zile michezo. Lakini kumbe mimi nikiwa natoka pale nyumbani kwake, Nikisema ni siri, lakini kumbe Nia lile jambo lilikuwa linamuuma sana mtoto wake, kwa sababu alinihitaji, afu mimi nikacheza naye mara moja afu nikamtoroka. Kitendo kile kilikuwa kinamuumiza sana Nia. Nikawa mimi nikitoka pale natoka kwa siri, lakini sikujua kabisa kumbe siri alikuwa yule siri Nia alikuwa ananirekodi. Sikujua kama wakati natoka pale alikuwa ananirekodi asubuhi asubuhi ile nikiwa natoka pale ndani. Sasa kipindi hicho nilikuwa nikiishi kwanza kwa raha, kwa sababu hata nikichelewa kazini, bosi ndo kama mke wangu vile, kwa hiyo kulikuwa hamna shida hata nikichelewa. Nilikuwa mimi naishi maisha yangu tu safi kabisa, yani fresh tu, nikichelewa fresh. Lakini sasa bana, maisha yale hayakudumu sana. Ni ndani ya mwezi mmoja na nusu hivi mambo yalianza kuharibika. Stories zilianza kuenea pale kazini kwamba mimi nilikuwa natoka kimapenzi pamoja mimi na bosi yule Mama Shayo. Kelele zikawa ni nyingi sana, watu wakawa wanasema zile mambo bana zilivuka mpaka zikaingia sasa mpaka kwa mwanadada Madam Anita akazipata. Madam Garissa, yeye Dr. Garissa kuzipata zile, au kama alizipata alipuuza, kwa sababu huduma yake nilikuwa nikimpa kama kawaida. Anita nilikuwa nikimpa huduma yake kama kawaida, na mara moja moja kwa Dasara nilikuwa nikimpa kama kawaida, lakini mtu ambaye nilikuwa nimemtema mazima ilikuwa ni Nia, mtoto wa bosi wangu. Lakini kumbe ile jambo lilikuwa linamuuma sana, na zile rekodi ambazo alizokuwa ananirekodi wakati natoka pale nyumbani kwao, akawa anazisambaza sana kila yani anawaonyesha watu mbalimbali akiwaambia kwamba bana huyu anajikuta kwamba ni baba yangu sasa hivi na ndio maana anachelewa kazini sio nini. Anatoka na mama. Kumbe bana Nia alikuwa anamuonea wivu mpaka mama yake. Sasa zile stories zilipofika kwa Anita, Madam Anita ile jambo lilimuuma sana. Alikasirika sana. Akaniita akanifokea sana. Akaniambia yani umeamua kufanya yani kunichiti afu na nichiti na mtu kama yule. Hivi kweli yule mama ananizidi kitu gani? Au unaponzwa na hivyo vipesa pesa ambavyo anavyokupa? Au amekuongezea mshahara? Yaani wewe, mimi niliingia kwenye mahusiano mimi na wewe kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye mtu ambaye alinitesa sana Juma. Aliniaibisha na kunidhalilisha. Lakini kumbe kuingia kwako tena umeingia kwenye mambo yale yale. Niliapa mimi mwanaume yeyote yule ambaye atakayeingia kwenye mambo yangu akaamua kunichiti ni kunifanyia, siwezi kuendelea kuwa na yeye. Umeanza kuumiza moyo wangu, nianze kuingia kwenye matatizo ya psychology mpaka. Msikilizaji, maneno alikuwa ni mengi sana kutoka kwa Madam Anita. Alikuwa amekasirika vilivyo bwana. Nilijaribu kumbembeleza kwa kila namna, lakini ilishindikana. Baadaye akaniambia kwenye kufokafoka pale, kwa sababu pale sasa ilikuwa sio issue ya kumalizika kwa siku moja. Tulikaa kama siku tatu hivi mimi na Madam Anita tulikuwa hatuelewani. Na alikuwa anaendelea kunifokea kila ambapo tulipokuwa tunaonana, alikuwa ananifokea tu. Mwisho akaniambia kwanza, hata ile kazi niliyokuwa nakutafutia namwambia kakangu achane nayo. Yaani achane nayo kabisa, nishakustukia wewe sio mtu mwema wewe. Sasa hivi tu ni muuza mgahawa huko hivyo, ukienda kwa ukipata kazi itakuwaje? Ukienda ukimaliza mafunzo ukaajiriwa wewe, si utaniona mimi kama fala kabisa. Mwanaume huna, yani huna hata fadhila, kwenda zako huko. Msikilizaji, niliona pale sasa nimezuzuka vibaya. Nimeumbuka kweli. Kwa sababu ukisikia kwa chamba chako msala upitao ndo ile pale. Anita ni mtu ambaye tulikuwa tumekubaliana kabisa kwamba mimi na yeye tuweze kuoana kabisa. Na alikuwa yuko tayari kabisa kunitafutia nafasi za kuingia jeshini na hatimaye niweze kupata kazi. Lakini ni kama nilipuuza hivi na kuendelea kung'ang'ana na yule mzee, yule Mama Shayo bwana. Jambo lile liliniuma sana na nilijutia sana. Mwisho wa siku tukakaa kama wiki tatu hivi na siku mbili hivi nakumbuka. Nilishangaa Anita akianza kunitafuta tena. Oh, bana, nahitaji tukutane tuweze kuongea. Sikuwa na hiana, nilimkubalia Anita kwamba niko tayari. Tulikutana siku moja sasa mahali ambapo tulipokuwa tumekubaliana kwenye hoteli moja nzuri. Alilipia kila kitu pale. Lakini pale nia na madhumuni ilikuwa ni kwamba tuweze kupiga story. Akaniambia, bwana, mimi nimekusamea mambo mengine yote. Na niko tayari kukusamea na tuweze kurudiana ili tuweze kufika mbele mahali kwenye malengo ambayo tuliokuwa tumewekeana. Nilichokuitia hapa cha kwanza ni kwamba mimi niko tayari kukusamea. Kitu cha pili, ninataka uondoke kwenye yale mazingira pale. Uondoke kwenye yale mazingira pale kama uko tayari kuachana na yule Mama Shayo. Uondoke pale
Niko tayari kukutunza, ule, unywe, nikulipie kila kitu, lakini usikae pale. Hicho ndio kitu cha kwanza, na cha pili ninachokwambia. Cha tatu ni habari njema kwamba baada ya mwezi huu ukiisha na huo ujao, tayari utakuwa zile nafasi zimetoka na utapaswa uweze kwenda kujiunga jeshini. Nimeshaongea na kakaangu na amenieleza kila kitu kimekamilika. Kwa hivyo ni mwezi mmoja tu kama na nusu umebaki uweze kwenda jeshini. Hiki kipindi chote sitaki kukuona ukiwa unafanya kazi pale kwa Mama Shayo, sitaki. Na nataka uwe mbali na yeye, na kama kuna mtu yeyote wa kike uko karibu na yeye kwenye mahusiano, umweke mbali, umtupilie mbali. Yaani umtupe mbali, sitaki masiara. Nitakuja kutumia hii bastola kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mwanamke wa mtu mimi. Naomba nikueleze ukweli. Ufukuze vinyemkera nyemkera vyako vyote, vipumbavu vyote, uviondoe, viwe mbali na mimi. Vikae mbali na wewe, kwa sababu vikiwa mbali, vikiwa karibu na wewe ndio viko karibu na mimi. Sitaki mtu anayeingilia katika mahusiano yangu. Sasa nakusikiliza wewe kama uko tayari.
Msikilizaji, vitu nilivyokuwa nimeambiwa pale vilikuwa ni vitatu, na mimi sasa pale vyote nilipoviangalia niliona ni vitu ambavyo naweza kuvimudu kutokana na jinsi ambavyo Anita nilikuwa nimemkubali. Hapa kwenye kuacha kazi hapa ilikuwa ni kashesha, lakini kwa sababu aliniambia kwamba yuko tayari kunilisha na kunihudumia kila kitu, lakini pia baada ya mwezi mmoja na nusu mimi ninaelekea jeshini. Aisee, niliona kwanza hamna shida. Nilimjibu nikamweleza hakuna noma kabisa, niko tayari. Akaniambia basi kama ni hivyo naomba kuanzia kesho usiingie kazini. Niliona ni wakati mgumu sana, lakini akanieleza kwamba yuko tayari na kunibadilishia mpaka zile laini. Kweli bwana, alisajili laini zingine akanipa, akaniwekea kwenye simu na kuniambia sistahili kupatikana kabisa. Tena akaniambia ananichukulia chumba kingine pale kwangu, nitakuwa naenda kupangalia tu, lakini hahitaji kabisa niweze kukaa pale. Nilijua kabisa kwamba Madam Anita alikuwa ameamua bwana. Kweli bwana, alikuwa kumbe ameshaandaa chumba. Tukatoka pale hotelini akaniambia chumba atakachokaa ndo hiki hapa. Nilitaka ukakae na mimi kule, lakini hapana, nataka ukae huko pembeni, uzoee kukaa mbali na hao watu wako wote. Sasa ole wako nije hapa nikute tena umeleta wanawake wengine hapa, na kuhakikishia hii bastola itaishia kichwani mwako. Hii hapa hii bana, hii itakuwa ya kwanza kutumika kwenye kichwa chako. Msikilizaji, Madam Anita alinipiga biti kali sana. Niliona ya mazingira sasa yamekuwa ni hatari. Kupenda chini kwangu kunanipelekea sehemu ambapo naanza kupata vitisho. Lakini kutokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa nampenda, nilikuwa nimeridhia kukubaliana na kila kitu ambacho alichokuwa ananieleza. Tulitoka pale na kweli bwana, nilikuwa sasa natumia simu nyingine, na kuanzia siku iliyofuata mimi sikuingia kazini kwangu. Najua kule walikuwa wananitafuta, lakini nilikuwa sipatikani. Kila jumbe zilizokuwa zinatumwa na hata mtu ambaye alikuwa anajua nyumbani kwangu alijaribu kuja na wala hakunikuta. Mama Shayo alijaribu kunitafuta kwa njia zote ili aweze kunipata, lakini ilishindikana kabisa. Na hata hivyo na yeye mwenyewe alikuwa anatamani sana aweze kunipata ili niweze kwenda kumkuna, lakini ndio hivyo, nilikuwa nimefungiwa na mtoto mwingine, mwanadada anayefahamika kama Madam Anita. Nilikuwa sasa hapo niko mbali kabisa. Alianza kunihudumia kweli kwa kunipa fedha na kunihakikishia kwamba mimi ninaishi maisha ninayotaka. Mwezi mzima bana. Na akawa amechukua yale makabrasha yangu yale, akaniambia kwamba vile vitu anamtumia huyo kaka yake. Tulikaa pale, nilikaa pale kama mwezi mzima hivi. Ikiwa imebaki kama wiki mbili hivi kwenye zile tarehe alizoniambia ndizo tarehe za kwenda kuingia kule kazini, kule jeshini. Ilibidi nimuulize kwa uhakika zaidi, nikwambia vipi mambo yako vile vile? Akaniambia yako vile vile. Na yule kaka yake ndiye ambaye atakaye kuja pale aondoke na mimi moja kwa moja, ili nisipitie chochoro nyingi nyingi mara za huku na kule. Huyo kaka yake ndiye ndo atakuja pale. Msikilizaji, nilikuwa naona kabisa kwamba maisha sasa hapa yanaenda vizuri. Kipindi chote kile ambacho nilichokuwa nakaa pale, Anita hakukubali kabisa kunipa, yaani hakukubali kabisa kunipa penzi lake. Aliniambia kwamba napaswa nikae nizoe pale nitulie, penzi atanipa siku ambapo nitakapokuwa naondoka kwenda jeshini. Nilibidi nikubali kuvumilia. Nilisubiri pale mpaka tarehe ile ilifika. Na ile tarehe ilipofika, akaniambia kwamba imetokea dharura, lakini nafasi yangu ipo. Wengine watatangulia, lakini mimi nitafuatwa na kaka yake moja kwa moja atanichukua. Msikilizaji, nilikaa pale kwenye kile chumba almost miezi mitatu. Mitatu kabisa pale nilikaa nikiwa nakula na kunywa.
Kule kazini kwa Mama Shayo ilikuwa ni hakuna uwezekano tena wa kurudi pale. Mama Shayo alishakasirika na kubadilisha watu. Kila kitu kilikuwa kimeenda tofauti kabisa kule. Siku moja bwana, Madam Anita aliniita. Akaniambia njoo nyumbani. Nilitoka kule kwenye geto lile ambapo nilipokuwa nakaa nikaenda mpaka pale nyumbani. Siku hiyo nilimkuta akiwa yuko katika hali ya kufura sana, yani alikuwa amekasirika sana. Aliniita nikaingia mpaka naye chumbani kwake. Nilipoingia tu pale nilitazama nikaona bastola akiwa ameiweka pale kwenye kitanda pale. Mimi akanionyesha kitu kingine akaniambia kaa hapo. Mlango akawa ameufunga. Akaniambia, nisikilize nikwambie kitu. Najua uko hapo ukiwa unasubiria safari yako ya kwenda jeshini. Lakini nataka nikwambie kitu. Mimi nilisha hapa kwamba mwanaume yeyote ambaye atanichiti, ataniumiza, sitampa nafasi aweze kunitesa tena katika maisha yangu. Unaiona hii bastola hii? Nilinunua kama nilivyokuambia, nilinunua hii kwa ajili tu ya mwanaume ambaye ataniletea matatizo ya hapa na pale. Msikilizaji, Anita aliongea pale huku akiwa amenitazama kwa makini, na wakati huo mkono wake mmoja ulikuwa umeshika kule kwenye bastola japokuwa ilikuwa imelala pale kwenye kitanda bado. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda spidi, nikaanza kuhisi kwamba pengine pale ninakwenda kufumuliwa fuvu la kichwa. Lakini nilisema pale bwana, hata kama mimi sijui masuala ya kukwepa risasi na nini, sitokubali kufa kizembe. Akijaribu tu kunyanyua ule mkono, mimi nitajaribu kung'ang'ania hata kama atanipiga risasi, lakini sio kizembe. Lazima nipambane kwanza, alafu itokee la kutokea. Inawezekana nikapambana pale alafu nikaokoka. Anita aliendelea kuongea na mimi akiwa yuko serious kupita maelezo. Nafasi yako ya jeshini niliyokuambia mimi ndio nilitafuta, na mimi nikwambie tu sasa hivi kwamba nilishaiharibu, haipo tena hiyo nafasi. Hata hichi kipindi ambapo nilipokuwa nakwambia kwamba uweze kutulia tulia, kipindi chote kile nilikuwa nikikudanganya tu ili siku zizidi kwenda, lakini hakuna nafasi yoyote ya jeshi ambayo utakayokwenda sasa hivi. Na ukileta kusumbua sana, tutasema kwamba hivyo vyeti ulivyotengeneza ni vya kufoji na hizo taarifa ni za uongo. Na unajua kwa mujibu wa sheria za nchi unaweza ukafungwa mpaka kifungo cha miaka 7 kwa kufoji nyaraka za serikali. Uliniumiza sana moyo wangu na mimi nimeamua kukuumiza. Kuanzia leo hapa tunapozungumza, usinijue nisikujue, sikujui na usinijue siku zote za maisha yako. Ukibahatika kutoka hapa salama, ondoka moja kwa moja, hata usirudi kwenye chumba ambacho nilichokuwa nimekupangishia. Utajua unaelekea wapi, utajua unakwenda wapi, lakini naomba usije ukagusa kitu chochote. Na kama kuna kitu chochote ambacho kinashikika nilikinunua mimi, ukiacha hapa hapa. Kama huna hiyo ni zawadi yako, naomba uondoke, lakini usije ukanifahamu hata siku moja. Nyanyuka hapo uondoke, nisije kukufumua kichwa hapo, pumbavu nini? Msikilizaji, aisee, nilishikwa na hofu kubwa sana pale. Bastola alikuwa ameshainyanyua pale na mimi moyo wangu ulienda spidi sana. Nilienda moja kwa moja mpaka pale kwenye mlango. Nilipojaribu kufungua nilikuta kwamba ule mlango ulikuwa umefungwa kabisa na kufuli. Yaani ulikuwa umefungwa na funguo kabisa. Akaniambia lala chini. Lala chini nikufungulie, pumbavu nini wewe? Nililala pale pale kwenye mlango pale. Akaja pale akaingiza mlango, akaingiza kufuli pale, akafungua ule mlango. Wakati huo akiwa ameninyoshea bastola yake. Alirudi reverse mpaka akarudi pale mpaka mahali pale kwenye kitanda. Alafu akaniambia fungua huo mlango sasa uondoke. Utoke upotee kabisa nisije kukufumua hilo kichwa lako hilo. Pumbavu malaya mkubwa wewe. Msikilizaji, nilinyanyuka pale mwili ukiwa umeloa jasho vibaya sana. Nilikuwa nimeshafahamu kwamba sasa kupenda kwangu chini ya kitovu ilikuwa kumenipeleka sehemu ambapo mimi ninakwenda kupoteza maisha yangu. Nilitoka pale haraka sana, na nilipotoka nje ya nyumba aliyokuwa amekaa Nilikimbia bila kujua nakimbia kuelekea wapi. Nilikumbuka kwamba kule nina geto langu, lakini nikasema sasa getoni kwangu naenda kufanya nini, anaweza akanifuata. Nilikimbia mpaka kule chuoni, nikaanza kufika mpaka pale nyumbani, pale mgahawani pale kwa Mama Shayo. Nilipofika tu pale akaniambia, una kitu gani unafuata hapa? Nilimweleza kwamba bana, nilikuwa nimesafiri kwa dharura, alafu kwa hiyo ninaomba unirudishe kazini. Mama Shayo alikuwa ameshika sufuria, alinipiga na ile sufuria kichwani ambayo ilikuwa ina maukoko ambayo na mamaji pale. Yalinimwagikia pale pale, na pale niliona nimeathirika pakubwa sana. Aliniambia ondoka hapa. Niliona akiwa anachukua anatoa mwiko ambao uliokuwa unasongea ugali. Ugali ukiwa bado upo wa moto kweli kweli, akaanza kunifuata. Nilipoona vile nilikimbia. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kwangu. Nilianza kuhisi kwamba pengine watoto wa kike ambao tuliokuwa tunapendana pale shuleni walikuwa pale chuoni pale walikuwa wameniona. Nilikimbia bila kutazama nyuma, nikapotea kabisa pale, sikutaka kugeuka nyuma kabisa. Nilijua kabisa pale kwamba siwezi kupata kazi tena. Nilifahamu kabisa kwamba pale kwa Mama Shayo mambo yalishaharibika yote. I say, mimi nilitoka pale nikasema sasa hapa inabidi niweze kurudisha laini zangu zile za mwanzo, alafu niweze kumtafuta Madam Garissa. Kweli bwana, nilifanya hivyo. Nilipomtafuta Madam Garissa aliniambia kwamba wewe ni mwanaume mpumbavu sana, usiyekuwa na bahati, naomba usinizoe. Mimi kwanza sio hadhi yako. Kuna kijana mwenzako mwingine sasa hivi anacheza na mimi kama ambavyo ninavyotaka. Usinizoe kabisa. Ukiendelea nitaenda kukuweka lock up. Ukijaribu kusogea kwangu nitakwambia wewe ni mwizi, pumbavu mkubwa sana wewe. Unaondoka tu unatuacha watu wengine tuendelee kuteseka. Unahisi kwamba hicho kipindi chote ulipokuwa umejificha huko, si umefichwa na mwanamke, ulihisi mimi ningeishije? Mshenzi mkubwa. Kwanza na taarifa zako nyingi sana. Kumbe mpaka huko kazini ulikuwa unatoka na bosi wako, mpumbavu mkubwa wewe. Msikilizaji, pale nilijua kabisa kwamba maeneo yangu yote sasa yameharibika. Nilirudi moja kwa moja mpaka magetoni pale, nikawaza sana pale magetoni kwangu. Ni kitu gani nitakachokifanya ili niweze kumaintain na kuishi maisha yangu yale yale ya awali? Kazi nilikuwa sina, nilikuwa nimebaki na pesa kidogo sana pale ambayo ingeweza kunisukuma mbili tatu kutokana na pesa zile nilizokuwa na hongwa hongwa pale. Sasa nilianza kuingia kwenye msoto kwa mara nyingine. Hata nilipojaribu kumtafuta dadangu Sara, dadangu Sara naye alikuwa yuko busy sana na mambo yake. Alinieleza kwamba tulinde tubaki kama ndugu. Mpaka kufikia pale nilikuwa sasa sina mtu yeyote wa karibu tena. Nilipaswa sasa pale nianze maisha yangu mapya. Nilijaribu kumweleza rafiki yangu Shazo ili aweze kunisaidia, lakini Shazo akaniambia kwamba hana sehemu nyingine anayoifahamu, labda nianze kupambania mwenyewe. Aisee, nilijutia sana maisha ya kupenda sana chini ya kitovu. Nilijikuta kwamba nimeharibu mpaka mkataba wangu, kila kitu changu kimeharibika kwa sababu ya kupenda tu chini ya kitovu. Kweli niliamini kwanza aisee kwamba masuala mazima ya mapenzi na kazi haviendani. Nilikuwa nimewahi kusoma maeneo mbalimbali na kuelekezwa, lakini bado nilikuwa nilijiona mjanja sana, nikaachana na kupuuza kabisa mambo yale ambayo ni ya msingi. Mapenzi yalikuwa yamenidumbukiza katika sehemu nzito sana. Nilianza kuishi maisha magumu kiasi kwamba siku zilienda nikaanza kukosa tena mpaka kodi pale. Nilinyang'anywa kile chumba bana. Nilipoondoka pale ili kukwepa pale, siku zilivyoenda walianza kuuza vitu vyangu pale ndani bwana. Wakaanza kuuza vitu vyangu ili viweze kufidia chumba kile ambacho nilichokuwa nimewekea vitu vyangu pale. Kwa hivyo hata siku niliporudi pale nilishindwa kuendelea kukaa pale kwa sababu vitu vyangu vilikuwa tayari vimeshataifishwa na mwenye nyumba pale, kwa hiyo nilikuwa sina kitu. Hapo ndipo sasa nilianza kuishi maisha mapya sasa. Nilianza kurandaranda mtaani na kuanza kutafuta maisha yangu mapya. Maisha yangu mimi nilianza kuyaona ni mabaya sana. Nilirudi nyumbani kwa baba na mama, ndipo mahali nilipofika. Baba yangu na mama yangu walishangaa sana baada ya kuniona mimi nimerudi pale. Baba na mama ndipo walipoanza kunihusia. Ilibidi niwaeleze ukweli ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimenisibu. Japokuwa mambo mengine niliwaficha, lakini baba na mama walijiongeza wakafahamu kabisa ni masuala yangu ya kupenda chini ya kitovu ndio yaliyokuwa yameniharibia maisha. Baba aliniambia sasa tutaanza kwenda kufanya naye kazi. Lakini alinieleza kwamba niweze kuwa makini sana na kugundua kwamba maisha hayahitaji kuwa na papara, hasa katika masuala mazima ya mahusiano ya kimapenzi. Nilikuwa nikienjoy maisha mazuri kwa muda mfupi, lakini hatima yake ni kwamba maisha yangu yote niliona kama yameharibika. Nilianza kuishi nyumbani kwetu na kuanza kutafuta maisha yangu kwa kutegemea tu baba yangu dili ambazo angekuwa amenipa. Oh, I say, pale ndipo nilipoanza sasa mpaka nikaanza kupata chumba changu, na wala hakikuwa kikubwa. Hakikuwa wala kizuri kama kile chumba ambacho nilichokuwa nimekikodi kipindi kile kupitia pesa ambazo nilizokuwa nahongwa na wanawake. Oh. Aisee, kufikia pale nilikuwa nimejifunza mambo mengi sana pale. Nikaanza kujikusanya kidogo kidogo ili niweze kurudi kwenye mstari. Aisee, kufikia hapo mambo mengine yote yaliyobaki yalikuwa bana ni story tu.
Sikutaka kuyasema sana, sitaki kuyasema, lakini naamini sana kwamba simulizi yako hii ambayo nimekuletea kuna kitu ambacho umejifunza hapo wewe ambaye ulikuwa umenisikiliza. Basi bana, mimi kufikia hapo sina la ziada. Ni kwake kabisa, mimi jina langu ni Lukas. Bye bye. Bwana msikilizaji, na hapo ndiyo mwisho kabisa wa simulizi yetu hii ambayo ilikuwa inamhusu kijana Lukas. Hapo ni tamati kabisa katika sehemu hii, ndio sehemu yake ya mwisho, na Mungu akubariki sana kama uliendelea kwa pamoja na sisi wakati wote. Mungu akubariki sana, lakini kumbuka kubonyeza neno subscribe, kushare na kulike na kucomment pia kuhusiana na kitu ambacho umejifunza katika simulizi hii. Lakini pia nikukumbushe kwamba bana, mambo mengi bana yanakuja bado, simulizi mpya zinakuja muda si mrefu. Kwa hivyo endelea kubaki na sisi hapo hapo. Huu ni mwisho wa simulizi hii, lakini ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kuwa na sisi. Bye bye hadi wakati mwingine. Niliyekuwa nikikuletea simulizi hii ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Endelea kubaki nasi.